Wakati ulimwengu ukiendelea kusherehekea siku ya wiki ya Umoja wa Mataifa iliyoanza rasmi Oktoba 24, moja ya malengo ya ulimwengu ni kuhakikisha watu wote wanapata huduma ya afya na kupata ustawi wa kiafya. EATV imefanya mazungumzo na afisa mhamasishaji wa damu salama kanda ya Mashariki ambaye amesema uhitaji wa damu bado ni mkubwa hasa kwa makundi ya wanawake wajawazito na watoto.
Uhitaji wa damu ni mkubwa hapa Tanzania, hasa kwenye benki yetu ya damu. Hospitali nyingi ikiwemo hii ya Aga Khan pamoja na hospitali ya Taifa Muhimbili na hospitali nyingine nyingi hapa nchini zinahitaji damu ili kuokoa maisha ya makundi mbalimbali. Tunao makundi kama ya kina mama wajawazito wanahitaji damu ili waweze kujifungua salama. Tuna mahitaji kwa ajili ya watoto wetu wenye umri chini ya miaka 5 wanahitaji damu kwa ajili ya kupona. Lakini tunao pia makundi ya wagonjwa wa saratani, wanga mbalimbali wa ajali na makundi mengine kadha wa kadha ambayo yanahitaji damu kwa ajili waweze kupona. Kwa hiyo uhitaji ni mkubwa sana.
Aidha, daktari wa magonjwa ya damu kutoka hospitali ya Aga Khan, Dr. Neema Lubuva, ameweka bayana kuwa mwitikio wa watu katika kuchangia damu bado ni mdogo.
Katika kuunga mkono goli moja wapo la Umoja wa Mataifa ambao ni kuendeleza afya njema na ustawi wa jamii. Kwa hiyo kupitia lengo hilo wafanyakazi wa kampuni hiyo pamoja na wadau wao wamejitokeza siku ya leo katika hospitali yetu ya Aga Khan, na sisi kwa kushirikiana na wadau wetu Damu Salama tupo hapa kwa ajili ya kuendeleza hili zoezi la kuchangia damu ambazo zitaenda kusaidia Watanzania wenzetu katika hospitali mbalimbali.
Kama wadau na katika kusapoti Umoja wa Mataifa katika goals zake, moja ya goals ambayo ni good health na well-being, tumeamua kujumuika katika zoezi hili la uchangiaji damu, na imekuwa ni experience nzuri sana kwetu sisi, kwa maana tunapoweza kufanya kitu ambacho kinaweza kikagusa maisha ya watu ni jambo ambalo ni zuri sana. Kwa hiyo tunaamini kila mmoja katika nafasi yake. Umoja wa Mataifa unayo malengo mengi sana, na naamini kwa kila mmoja katika nafasi yake anaweza akasaidia katika kufikisha malengo hayo. Kama sio kuchangia damu, inaweza ikawa ni katika kuchangia katika elimu, katika mambo ya gender equality. Kwa hiyo tunawashauri pia na watu wengine kuweza kujitokeza katika kufanikisha malengo haya.